Sikiliza, wachawi wanakaa kikao usiku saa 6 mpaka saa 9 kwa ajili ya kuzungumza maisha yako. Wanazungumza kwa habari ya watoto wako, wanachambua tufanyaje. Njia wanayoifanya wachawi leo hii, wanachofanya wanasema, oh, yule mtu anaenda kanisani, cha kufanya tufanyaje? Huwa wanainua maajenti wa kanisa. Kanisa lolote duniani, utakimbia kanisa, utahama makanisa bilioni 1 kwa kusema kwamba kanisa lile wabaya, na utaita kila kanisa wabaya. Kwa nini? Kila kanisa la kweli alikosi maajenti wa kichawi, alikosi wapelelezi wa siri ambao wanaotoa siri ndani mwako kanisani kwako kupeleka sehemu nyingine. Hiyo ni kawaida, lazima wawepo. Kwa nini? Kwa sababu wameruhusiwa na Mungu. Maana hata Yesu akasema nimechagua tena sala na shetani akiwemo. Alichagua mitume na Yuda akiwemo. Kwa hata hapa kuna kina Yuda pia. Halo. Kwa kuna muda shetani anapowaza namna gani ya kufuate kwako, wanawaza jambo moja. Wanainua mtu yamkini anayenifahamu vizuri mimi. Wewe unamjua vizuri matajiri? Tuambie sisi tumeanza wote kanisa pale. Ana tabia 1 2 3. Usiende kanisani. Huyo anayekwambia usiende kanisani, wewe kwanza na wewe bila kujiuliza, muangalie kwa nini anasema nisiende kanisani. Mapepo yameshajua kukanyaga kwako kila siku yanaungua. Kwa yanachoamua namna ya kukutenga. Sasa kinachotokeaga sasa, wanafanya hivi, wanakuacha uwe na amani mwezi huu au wiki hii. Tayari ushatukana, ushaongea vibaya kuhusu kanisa, ushamaliza matusi ya kila aina. Alafu sasa wakishaona umeshagombana na kanisa, wanaanza kukufinya. Wakati unapitia msoto nakwambia namna hii, wewe acha tu. Alafu kule sasa kurudi nimeshatukana. Kwa wanachokufanya wanakutumia mwenyewe kutukana, alafu baadaye wanaondoka na kuacha na pambana na hali yako. Na wewe ukifikiria tayari nimeshaongea mabaya, wamenisikia. Sasa nafanyaje kurudi na tayari unapitia msoto? Na ndivyo adui anavyofanya. Ni njia ya mapepo walioikusudia duniani kuharibu maisha ya watu. Cha kwanza adui anachofanya ni kukufakaranisha. Biblia ikasema hivi, kwenye Isaya 59, maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, uso wa Mungu. Mungu wengi tumegombana kwa sababu ya maovu. Shetani adui ya kwanza anayofanya ili akupate, analeta jambo litakalo kufanya Mungu atengane na wewe. Mwambie jirani usikubali kutengana na Mungu. Mapepo ndipo anapopata urahisi wa kuingia.